Ikiwa msanii Harmonize tayari amesha confirm ya kuwa Kajala ni meneja wake na tayari ameshaanza kufanya kazi. Kuna story ambayo tulikuwekea hapo nyuma ikiongelea kuhusiana na huyu wa kuitwa Kajala kuanza kufanya kazi kama meneja wa msanii Harmonize. Sasa kile ambacho kinaendelea hivi sasa, tunafahamu pia wawili hao walivalishana pete tayari, kwamba Harmonize alimvalisha pete Kajala na tayari wako kwenye mahusiano mazito kweli kweli. Hata ukiangalia jinsi ambavyo wanashare maisha yao inaonyesha ni kiasi gani wawili hao wamekubaliana kuingia kwenye mahusiano mazito. Sasa kile ambacho kinatokea siku hii ya leo, ambapo msanii huyu Harmonize anaelekea huko Doha, Qatar kwa ajili ya show. Sasa kile ambacho kinaendelea ni kwamba hajaenda mwenyewe. Ukiangalia kuna video ambayo ameshare msanii huyo kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story ikimuonyesha kuwa anakwenda na huyo wa kuita Kajala kwenye show hiyo ambayo inafanyika huko Doha, Qatar. Sasa tunaamini hii ni kazi kubwa sana ya Kajala, kwani tayari ameshakuwa manager, ameshakuwa tu na mahusiano kama mtu na mchumba wake, lakini kuwa manager tayari ina maana inabidi ahakikishe msanii huyo anafanya show vizuri. Je, kama manager ni kitu gani ambacho tutegemee kutoka kwake na tutegemee kitu gani kutoka kwa Harmonize, na utofauti ni upi ambao tutaona kwenye show zake, lakini pia kwenye maandalizi ya kwenda kufanya vitu vingine vikubwa zaidi. Kwani tunaamini unapokuwa na manager ambaye anakufahamu zaidi ni rahisi pia kwako wewe kuweza kufanikiwa au kufanya mambo makubwa zaidi. Basi na sisi tulikuwa tunakuletea story hiyo ambayo inamuonyesha Kajala pamoja na Harmonize wakiwa wanaelekea huko Doha kwa ajili ya show. Acha tuendelee kufuatilia na sisi tutakujuza kile ambacho kinaendelea muda wowote. Hakikisha tu umesubscribe ili usipitwe na story kama hizi nyingi zaidi. Ulikuwa na mimi KEVOHARD, tukutane tena wakati mwingine sasa kisasa zaidi. Ciao.